Nje na uchungaji, Mchungaji Temba anapendelea sana, anapendelea sana masuala ya media. Si mnaona hapa tunachukuliwa, yaani hapa tu jioni ni hewani, jamaa, tuache kunenepa sisi.
Simanjiro Mission.
Simanjiro ni mission. Very good. Haya, masuala ya media ni habari, mchungaji anapenda sana, na ndio maana unaona madamu hivi anaimba mchana pale kwenye makame, jioni anajiona kwenye YouTube channel.
Leo tutapata fursa ya kumfahamu watu wanamjuaje mchungaji. Sasa watu watakuja kushuhudia huduma ya mchungaji hapa kanisani, huduma ya mchungaji kwa waumini wake. Tutapata kusikiliza shuhuda mbalimbali, ni nini mchungaji amefanya. Amen.
Kwa muda mfupi ambao mwenyewe nimekuja Simanjiro na pasta nimemfahamu mpaka nilishindwa kutoa kichwani, ikabidi sasa niandike. Naona karatasi imekunjwa karibia mara mbili sasa, ila mtaniwia radhi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mchungaji, Mungu akubariki sana. Hongera kwa kazi ya utumishi. Mimi kuna mambo machache ambayo nitayasema kwa pamoja. Binafsi, mchungaji amekuwa ni mtu wa pekee kwangu. Kuna kitu kimetamkwa kimoja kwamba anapenda watu wa rika zote. Mimi kama kijana, ukweli amekuwa ni sehemu ya maisha yangu, kushauri na kadhalika. Ni mwepesi wa kusikiliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukimwendea, na nimekuwa mzururaji pia kwake kidogo, nimeenda mara kadhaa na tumeongea mambo mbalimbali. Kwa hiyo nakutia moyo hata kijana mwenzangu, kama utakuwa una jambo unatamani kumshirikisha pasta, kiukweli yale ambayo yametamkwa ni muelewa na nasikiliza, iko hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini upande mwingine ambao naweza nikamwongelea Pastor Julius Temba kwa muda mfupi ambao nimekuwa hapa Simanjiro, ni mtu anayependa mambo ya kiuinjilisti sana. Pastor amekuwa mstari wa mbele katika kulitambulisha kanisa letu. Ukiingia kwenye ile group letu la Simanjiro in Mission, kila tukio unaliona pale madam. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna wakati kuna watu wanakuwa ni wagonjwa wafika kanisani, lakini ukiingia pale unafarijika, unasema ah, kumbe ni mambo mazuri kiasi hiki ambayo yalikuwa yanaendelea. Kwa hiyo pastor amekuwa mstari wa mbele, vipindi vinarekodiwa na mimi mwenyewe hapa mbele leo nafurahia kwa sababu naona nitaonekana YouTube. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hii video nadhani pastor itatengenezwa vizuri ili nipate ukumbusho, nijione nikiwa mtandaoni na nitaiposti pastor. Nadhani viewers watakuwa ni wengi. Kwa hiyo pastor